Tunataka tuzungumzie matatizo ya koo. Sasa matatizo ya koo inawezekana kwamba unapata shida wakati wa kula au unapata shida wakati wa kunywa maji, lakini pia unapata shida hata ukila matunda. Maana yake kwamba koo inashindwa kupitisha chakula vizuri au matunda, au kwa muda mwingine hata mate. Unapomeza pia unapata shida namna ya kumeza. Lakini kikubwa zaidi kwenye wakati wa kula. Sasa kuna ukishaingia kwenye hii shida, kuna wengine hata chakula anapokula analazimika kula taratibu mno ili mradi aweze kumeng'enya vizuri na aweze kupitisha kutokana na shida ya koo kutokuwa vizuri. Sasa hii inakuwa na sababu nyingi. Aidha sababu ya kwanza inaweza ikawa ni tatizo la vidonda vya tumbo, sababu vidonda vya tumbo viko vya aina tatu, viko vile vya kwenye utumbo mpana, lakini viko ambavyo vya kwenye utumbo mwembamba na vile ambavyo vipo kwenye upande wa koo. Sasa inawezekana kwamba vidonda vya tumbo kushamili sana inaweza ikapelekea koo ikafunga. Maana yake koo inapofikia kufunga, na ni vizuri ukapata matibabu ya haraka, kwa sababu usipopata matibabu ya haraka kuna uwezekano mkubwa kuingia kwenye shida nyingine. Aidha unaweza ukaingia kwenye saratani ya koo ama unaweza ukapata shida na hatima yake ukaenda kwenye wakati mbaya, kwa lugha nyingine, ama ukaingia kwenye wakati mbaya. Sasa basi tunahitaji tukumbushane kwenye matumizi yetu ya mimea tiba. Iko mimea ambayo ukiandaa vizuri kuna uwezekano mkubwa kwenda kuondoa hiyo shida ambayo inawezekana inakutesa kwa sasa. Tunataka tupate mbegu za chia. Mbegu za chia au unaweza ukaita chia seed. Hiyo ni ya kwanza, anatakiwa upate vijiko vitatu. Lakini ya pili tunahitaji tupate karoti mbili. Ya tatu tunahitaji tupate komamanga moja. Ya nne tunahitaji tupate tui la nazi. Sasa tukija kwenye upande wa chia seed tunahitaji tuchemshe tui la nazi, tukoroge vile vijiko vitatu vya chia seed. Tunakoroga mpaka mchanganyiko unakuwa umekuwa mmoja. Lakini hizi mbili, karoti pamoja na komamanga, nazo tunatengeneza juice. Hii juice inatakiwa ipatikane either lita 1 ama ukipata nusu lita sio tatizo. Utachanganya tui la nazi lililochanganyika na hii mbegu za chia ama hii chia seed. Unachanganya mchanganyo huu unakuwa ni mmoja, na matumizi haya yatakuwa ya siku moja, yaani utatumia asubuhi, mchana na jioni. Maana yake kesho utatengeneza mchanganyiko mwingine, na zoezi hili inatakiwa udumu nalo kwa kipindi cha miezi 2 na utaona maajabu makubwa. Hii ni tiba ambayo kwa wale ambao wanasumbuliwa sana na changamoto za koo. Nitakuwa nimeeleka vizuri. Sasa kama hujanielewa, bahati nzuri kwamba mimi katika tiba ni mtaalamu wako wa tiba mimea, na unaweza ukanipigia ukaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Ni mtaalamu Mandai. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie.